Karibuni katika uchambuzi huu mfupi wa kiintelijensia kuhusiana na matukio yaliyojiri jana, ambapo kundi la wapiganaji wa Kipalestina la Hamas lilifanya mashambulizi kadhaa ya makombora nchini Israel, na baadaye Israel nayo ikaanza kulipa kisasi na kufanya mashambulizi huko Palestina. Kwa hiyo hadi muda huu, kwa mujibu wa takwimu, takriban Waisraeli 250 wameuawa kutokana na mashambulizi hayo yaliyofanywa na Hamas. Na zaidi ya Waisraeli 1590 wamejeruhiwa. Kwa upande wa Palestina, zaidi ya watu 230 wameuawa na takriban watu 1610 wamejeruhiwa. Zaidi ni katika mji wa Gaza ambako ndiko mashambulizi haya ya Israel yameelekezwa zaidi. Lengo la uchambuzi huu ni kuzungumzia kitu ambacho kilijitokeza mara baada ya kupatikana taarifa za mashambulizi hayo, na kitu hicho ni tafsiri kwamba kuna kufeli kwa intelijensia ya Israel iliyowezesha Hamas kufanya mashambulizi hayo. Na hiyo imetokana na ukweli kwamba nchi ya Israel inasifika sana katika tasnia ya intelijensia, ambapo shirika lake la ujasusi la Mossad linatajwa kuwa moja ya mashirika ya ujasusi bora kabisa duniani. Kadhalika, idara yake ya usalama wa taifa wa ndani wa Israel inafahamika kama Shin Bet au Shabak, nayo ni moja ya taasisi za intelijensia bora kabisa duniani. Nitoe angalizo kwamba ni vigumu sana kusema kuwa taasisi fulani ya intelijensia ni bora kuliko zote duniani, kwa sababu hizi ni taasisi zinazofanya kazi kwa siri. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa si rahisi sana kuweza kusema kwa uhakika kuwa labda Mossad ni bora kuliko zote duniani, kwa sababu mashirika yote ya intelijensia yanafanya kazi kwa siri. Hata hivyo, kipimo kimoja cha ufanisi wa idara za usalama wa taifa, iwe ni idara ya ujasusi au intelijensia ya ndani, ni jinsi inavyoweza kukabiliana na matishio mbalimbali, na ndiyo maana kufanikiwa kwa mashambulizi hayo ya Hamas yametajwa kuwa ni intelligence failure, yani kufeli kwa intelijensia nchini Israel. Kwa hiyo makala hii fupi inajaribu kuangalia sababu zinazoweza kuwa zimechangia katika hiyo intelligence failure. Sababu ya kwanza na ya msingi zaidi ni kile ambacho katika intelijensia wanasema kwamba intelligence is not an exact science, yani intelijensia sio sayansi timilifu. Maana yake ni nini? Katika sayansi 2 mara 2 siku zote huwa 4, au 5 kujumlisha 5 siku zote huwa 10. Lakini kwenye intelijensia 2 mara 2 inaweza kuwa 20, au wakati tamaa zaidi ikawa 0. Maana yake ni kwamba japo katika intelijensia inatarajiwa kupata vitu kwa uhakika, wakati unafuatilia taarifa, matokeo au matarajio au kubashiri kunatarajiwa kuwe kwa uhakika, lakini katika hali ya kawaida ya kibinadamu, katika hali ya kawaida ya kimazingira, ni vigumu kuwa na uhakika wa 100%. Kama vile ambavyo tunasema kuwa unapofanya hesabu 2 na 2 siku zote inakuwa 4, lakini katika intelijensia inaweza jibu lisiwe hilo, likawa kubwa au likawa pungufu. Lakini pia sambamba na hilo, kuna mantiki moja ambayo mara nyingi sana inagusiwa katika masuala ya ugaidi. Hii inasema hivi: wakati gaidi anahitaji sekunde moja kutekeleza dhamira yake, wale wanaomzuia yule gaidi au wenye jukumu la kuzuia vitendo vya gaidi wanahitaji masaa yote 24 kuzuia. Na kwa kusema haya simaanishi kwa 100% kwamba Hamas ni kundi la kigaidi, kwa sababu naandika mfululizo wa makala kuhusu ugaidi, na moja ya changamoto za ugaidi ni definition ya ugaidi. Nani ambaye ana mamlaka ya kusema kwamba hawa ni magaidi? Nani ana mamlaka ya kusema hawa si magaidi, ni wapigania uhuru? Kwa hiyo naomba niepuke kutumia neno kwamba Hamas ni kikundi cha kigaidi kwa sababu inaweza kuleta tafsiri chanya kutokana na complications na contradictions na ugumu wa siasa za eneo hilo la Mashariki ya Kati, hususan suala la Israeli na Palestina. Kwa hiyo katika mazingira ya kawaida intelijensia, hata katika taasisi bora za intelijensia, kuna wakati wanafeli, na japo ni kitu ambacho hakisikiki sana, lakini kinatokea mara nyingi. Hata hivyo, pia ni muhimu kutambua kwamba mara nyingi taasisi hizi za intelijensia zinapata vitu sahihi, yani zinafanikiwa katika majukumu yao, lakini mara nyingi mafanikio na takriban mara zote mafanikio ya taasisi za intelijensia huwa hayafahamiki, lakini wanapofeli ni swala ambalo liko hadharani. Kwa hiyo ndio kama moja ya changamoto zinazoikabili taaluma ya intelijensia ni kwamba wakifanikiwa hakuna anayewapongeza, kwa sababu mengi ya mafanikio haya hayapaswi kuwekwa hadharani, lakini kufeli ni kitu ambacho hakifichiki kwa sababu watu wanaona, watu wanasikia. Kwa hiyo kwa mfano ilivyotokea shambulizi, haya mashambulizi ya jana, dunia nzima imefahamu na wataalamu pesa wakakimbilia kuzilaumu taasisi za intelijensia za Israel. Kwa hiyo haya ni mazingira ya kawaida katika intelijensia, na kufeli hutokea, japo jitihada kubwa huwa zinafanya kuzuia au kupunguza huko kufeli. Sababu nyingine inayotajwa ni mazingira ya ndani ya Israel, na hii ilitolewa tahadhari kitambo. Kwa muda mrefu sasa, inakaribia mwaka, kumekuwa na changamoto ndani ya Israel ambapo Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu amekuwa akijaribu kufanya mabadiliko ya katiba ili kuwezesha sheria kadhaa zibadilishwe, kuwezesha siasa za mrengo mkali wa kulia ambazo ndio zinatawala kwa sasa huko nchini Israel zipate upendeleo. Lakini pia huyu Netanyahu alikuwa akikabiliwa na kesi ya ufisadi. Kwa hiyo hizi jitihada za kubadilisha sheria pia zinatajwa kwamba zilikuwa na lengo la kumnufaisha yeye mwenyewe. Kwa hiyo kumekuwa na maandamano Israel, kumekuwa na ya amani, maandamano ya amani, lakini kwa kiasi kikubwa yalikuwa na athari. Sasa hii pia ni funzo kwa nchi mbalimbali duniani, ikiwa ni pamoja na nchi yetu Tanzania, kwamba migogoro ya ndani ya nchi inaweza kutoa fursa kwa adui kuitumia kufanya wanachokusudia kufanya. Kwa hiyo yumkinika kuamini kwamba changamoto zilizokuwepo ndani ya Israel zimetoa fursa kwa Hamas kujipanga na kufanya shambulio hili kubwa kabisa, kwa sababu kwa mujibu wa maelezo ni shambulio la kihistoria na limekuja kwa mshtuko mkubwa kutokana na jinsi ambavyo hao Hamas wamefanikiwa kulifanya. Kwa hiyo matatizo ya ndani ya Israel, migogoro ambayo mara kadhaa kulikuwa na tahadhari kwamba migogoro hii inaweza kuathiri usalama wa nchi hiyo, inawezekana, yumkinika kusema imechangia, kwa sababu ni mapema mno kwa muda huu nipo nafanya uchambuzi, ni takriban masaa 24 24 kuelekea 48 tangu yatokee mashambulizi hayo. Ni mapema mno kwa kweli kuja na kitu sahihi, na pengine haya maelezo sahihi yasipatikane kwa sababu ya nature hivi vitu jinsi vilivyo. Sababu nyingine inayotajwa ni kwamba katika siku za hivi karibuni Israel imekuwa ina focus zaidi dhidi ya Iran, kwa sababu Iran imetangaza hadharani dhamira yake ya kuifuta Israel katika ramani ya dunia. Kwa hiyo wakati Israel imekuwa ikipambana na Palestina, lakini Palestina ni nchi ndogo na kwa kiasi kikubwa ni kama imedhibitiwa na Israel, lakini Iran ni nchi ambayo imepiga hatua kiteknolojia, kiulinzi, kiintelijensia na wamedhamiria kwa dhati kuiangamiza Israel. So kwa hiyo Israel imekuwa focus sana katika kupambana na Iran, na hiyo imetoa fursa unapofocus kwenye jambo moja, huku adui yako mwingine anaweza kuwa amepata nafasi ya kufanya anayotaka kuyafanya. Kwa hiyo hiyo pia inatajwa kuwa ni moja ya sababu. Lakini sababu nyingine pia inatajwa kwamba mshirika mkubwa wa Israel katika masuala ya ulinzi, katika masuala ya intelijensia ni Marekani. Sasa Marekani yenyewe nayo ina changamoto katika kipindi hiki kwa sababu kuna vita kule Ukraine, na mshirika mkuu wa Ukraine katika vita hiyo hasa katika sekta ya intelijensia ni Marekani. Sasa Marekani imekuwa ina focus zaidi katika kuikabili Urusi, Na wakati huu ina jitihada za msingi za kukabiliana na nchi kama China, kukabiliana na Iran, kukabiliana na Korea ya Kaskazini. Kwa hiyo hii inaweza kuwa imesaidia, imewapa advantage watu wa Hamas kujipanga vizuri na kuweza kufanikisha shambulio hili waliloweza, haya mashambulio hayo walioweza kuyafanya hapo jana. Kama nilivyosema, ni mapema mno kwa muda huu kufahamu sababu zote, kunaweza kuwa na sababu zaidi ya hizo. Kadhalika pia inatajwa, japo hii si sababu kubwa, kwamba katika miaka hivi karibuni Israel imekuwa ikifanya jitihada ya kuboresha mahusiano yake na nchi za Kiislamu na nchi za Kiarabu. Sasa hii inaweza kuwa na athari katika mtandao wa watoa habari, kwa sababu nchi zinapokuwa na uadui, zinapokuwa na uhasama, mazingira ya watoa habari japo yanakuwa ya hatari sana katika utendaji wa kazi, lakini yanakuwa na usalama zaidi kuhusu kufahamika. Kwa hiyo kadri mahusiano haya yalivyokuwa yanarekebika, yani kati ya Israel na baadhi ya nchi, yaliyomkinika kuhisi kuwa baadhi ya watoa habari walikuwa katika nyakati ngumu kuweza kupata taarifa sahihi. Israel ina mtandao mkubwa sana wa watoa habari takriban duniani kote, kama ilivyo kwa Marekani, kama zilivyo nchi nyingi hizi nchi kubwa. Mashirika yao ya intelijensia yanakuwa na watu wa habari katika sehemu mbalimbali duniani, ili kupata taarifa zitakazoweza kuwasaidia kuzifanya nchi zao kuwa salama, kwa sababu kama ambavyo nimekuwa nikieleza katika machapisho mbalimbali, ili uweze kuwa salama ni muhimu uelewe adui yako anafanya nini. Na kiintelijensia kila nchi ni adui, lakini kuna tofauti wa yule adui wa kiintelijensia ambaye ni wa kufikirika na adui kama vile kati ya Irani na Israel au kati ya Israel na Palestina. Huu ni uadui halisi, yani upo, yani kwamba kila mmoja anadhamiria kumuumiza mwenzie, lakini katika mazingira ya kawaida majirani zetu wana interest na tunavyofanya. Kwa hiyo ni wajibu wetu sisi pia kupeleka watu huko wakachunguze, wakapate taarifa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo niliona kuwa niwaletee analysis hii fupi ambayo nadhani inaweza kuwa na mchango kidogo katika kuelewa nini kilichojiri huko, na kadri nitakapokuwa nimepata taarifa nitaendelea kuwajulisha. Asanteni na wikendi njema.